Sasa wale wanaenda kuombana msamaha, na ndio maana mimi nimepewa tiketi ili niende kule, tuende kuungana, mimi Mwarabu mwenzao, alafu tuone sasa kwa Arabu wapi tena unaniambia niende wapi?
Wewe upo upande gani? Waarabu.
Anayekuombea njaa muombee njaa, anayekuombea kula muombee ale na yeye. Mimi ni muombea ambaye ananiombea njaa, aliyeniita marehemu mimi, yeye ni nataka nifanye nini? Ngoja nikwambie hivi, kutangulia sio kufika. Upo sasa. Anakuja hapa yule Mwarabu huyo dogo yule mwanaume yule anakuja hapa Zanzibar. Sasa huyu Ally Kamwe huyu alilala uwanjani siku 5. Sasa ishatolewa kafara. Wewe unajua kijini anacho nani? Kijini cha Yanga anacho Ally Kamwe. Kaenda Zanzibar kaa siku 5 pale uwanjani na kuwapia uwanjani siku 5. Alichomfanya Aliali ni nini? Cheza mpira. Nilishawaambia hivi, acheni kuwa mnacheza mpira wa mafungu, mnacheza mpira wa kununua, mnacheza mpira wa dhuluma. Acheni dhuluma. Huyu Mwarabu waliocheza naye juzi walimdhulumu goli lake hapo, ambapo ilikuwa ni sare hiyo. Sasa wameenda kwa wale sasa vigogo wenyewe, wameenda kwa wacheza mpira, wakaenda pale kwa nani huyu Aliali akawapiga, aliwasasambula, aliwasambaza, yani kama vile unavyoona kwamba unachukua majani unayakata alafu unayasambaza sambaza hivi, umeona alivyosambaza. Nasema nikwambie hivi, mchezaji hajafika kwa wachezaji wenyewe. Unasajili hujakutana na wale waliosajili. Kuna watu wamesajili, kuna dogo hapa mnasema kwamba sijui amesajiliwa, sijui ameenda na ndege, sijui ndege 50 ndio zimeenda kumpokea. Wamempa sifa zote nani Hersi, injinia anaitwa injinia Hersi, kapewa sifa zote za ulimwengu, kaenda kule. Aya, yule dogo anaitwa nani? Huyo dogo aliyesajiliwa kwa ndege 50 anaitwa nani?
Wao wanaingia basi
Bwana we, huyu dogo huyu wa Kenya huyu sio anaitwa nani huyu nani? Okero.
Uganda.
Oh, wa Uganda. Baba, achana na timu zinazocheza, achana na timu zilizosajili. Yule mtoto pale wamemsajili, anaitwa jina lake anaitwa Okero. Alipofika pale akaitwa Kero. Andika hiyo, sio Okero, akaitwa Kero yule dogo. Umeona kilichofanyika mle uwanjani, alikuwa anaonekana. Ulishetuona tule tu nani, acha ndege. Yaani mle walifika kipindi wakawa narukaruka kama tundege, na sio ndege, kuna tu ndege tudogodogo tule, kuna ndege wale wakubwa. Sasa kuna tu ndege tudogodogo tule ndio alikuwa anaruka, alikuwa anaonekana vile. Umenielewa? Sasa hapa wanavyosema kwamba wenyewe wanaenda robo fainali, hayo mahesabu wanayapiga robo fainali, wanaendaje robo fainali? Hayo ni maneno kama hivi. Hiyo ni robo gani? Hiyo ni robo au roboti? Kivipi? Natakaje bwana, watoke kule kule, watoke huko waje hapa waburunguke, waje tukaburunguke pamoja hapa. Roho ya alipofanya roho mbaya, alivyotuombea mabaya, uzalendo utoke wapi? Mimi na uzalendo napatia wapi? Hivi kwa Yanga mimi napata uzalendo wapi? Hivi mtu anayetumia nguvu zake zote pa kutafuta kijini mpaka kuja kukuroga hivi, unategemea huyo mtu kamuombee mazuri mpaka anakuita marehemu? Hivi wewe ni mtu mzuri? Walinde vinywa vyao.
Uhifadhi maneno yako tarehe 1
Iya, bwana, tarehe 1 ipi wewe? Ya wapi?
Hapo kwa Mkapa.
Tunaongelea kimataifa bwana, naomba usinirudishe. Dogo, naondoka mimi. Bwana we. Tunaongelea kimataifa. Masuala ya adabu unaongelea nini? Mambo ya mwaka nikiwa nimekufa mimi, wewe unajua kama utakuwepo au Yanga wenyewe watakuwepo? Kama watakuwa wamefutwa humo kwenye uongozi.
Kwamba Yanga ndo waliowaroga
Wapi? Kimataifa wameturoga ndio. Eh? Wao uone hata maneno yenyewe yanakuonesha kwamba huu ni uchawi, nakuonyesha kwamba ni urozi huo. Hivi uliyasikia maneno ya Ally Kamwe au hamkuwepo? Yaani hiyo inaidhinisha kabisa kwamba wewe sio mtu mzuri, wewe ni mtu mbaya. Sasa kwa sababu ni mtu mbaya, na sisi sasa hivi tunataka kuingia kwenye muungano, acha tuingie kwenye muungano, maana sio mbaya. Kwa nini siungane na Waarabu? Na mimi nipo kwenye muungano wa Waarabu. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja, tunaijua fimbo yangu ndio naenda kuinyosha kule sasa Uarabuni. Tiketi nimeshapata, passport nimeshapewa, kila kitu.
Arabuni na nyoka.
Mbona nilipokuambia dabi umekuwa mkali sana.
Wewe achana na hiyo hiyo tutaituhifadhi hiyo, tutaongelea baadaye.
Hii dabi tuihifadhi.
Kwanza wewe subiri, unaona kikosi kilichoingia kipindi cha pili umekiona?
Watawekea mabango mpaka Hiki cha
Alafu ngoja niwaambie hivi, mtu anayekuambia kwamba ile timu haichezi vizuri, wakati tumekuja kufungwa hapa na ile na hao tuliowafunga lile goli tu tupo nusu, si walisema hiyo ndo timu nzuri. Leo wanabadilika, wanasema kwamba ile sio timu. Hayo ni maneno ya mkosaji, na kwenye kanga yapo na kwenye nguo za ndani yapo. Hayo ni maneno, umenielewa?
Mama, neno la mwisho sasa kwa
Wewe ndio unanipangia maneno yangu.
Bana mama.
Tunaagana vipi? Tunaagana naenda kufa, tunaogana naenda wapi?
Interview hapa mimi ndio tunaagana hapa, tunaagana.
Ehe, Ehe, haya niambie.
Watakie kama taifa, kama Mtanzania, watakie neno la faraja wachezaji wa Yanga, kwa sababu mechi ya mwisho kama watashinda wataenda robo fainali na pointi zitaongezeka, lakini pia hata taifa lenyewe itakuwa inatoa kimasomaso.
Naona kama unaongea maneno ambayo nayarudi, yaani unayarudia kwangu, labda nitaenda kuwaombea nikiwa Arabuni, nikiwa Misri, ndio kule kule. Sasa nitaenda kuwaombea, nitawaombea maombi kwamba naomba wafungwe, hata wafungwe kwanza. Wanaenda wapi hapo? Wanatakiwa warudishe goli tatu, hata kama wakifunga namna gani, labda waje wampige goli tatu hapa.
Mtu akishinda
Wanashinda wapi? Sio kushinda goli moja. Sasa wasijipige mahesabu ya kwenye kalkuleta, mahesabu ya kwenye madaftari, wakasema kwamba wanapita. Nakwambia hivi, walienda kule wako wima, wamesimama kama mkungu wa ndizi. Sasa wanarudi hapa wameshuntama. Waje tukae pamoja hapa, tukaomboleze, tukabeti hapa tukiwa pamoja.
Kwa tatu
Nini tatu nini? Goli tatu, magoli matatu, unampiga mtu amesimama pale. Kuna wewe
Bora nyinyi mlifunga tano, nyinyi mlipiga mkomelala.
Kwa kipindi kile, sio sasa.
Sio sasa.
Tupo nusu na wametutoa mchezoni, wamemtoa nani Kapombe amepewa nyekundu, lakini angalia sasa kipindi cha pili walipoingia wale waburungukaji wale wanyurumbukaji wale wanaonyurumbuka. Sasa uliona kitu kilichoenda kufanyika. Sasa hicho ndio useme kwamba acha kupiga mayowe, watayaona wenyewe. Subiri sasa, maneno na muda utaongea, hacha maneno mengi.
Sawa, naona muda beki ndio safari.
Hii safari ndiyo nimekuja kuchukua bidhaa na nini hapa, ndo nimepita pita hapa kuchukua bidhaa. Safari yangu hiyo, tunaenda kuungana.
Sawa, safari njema.
Asante baba.